Tunakwenda eh? Wakati mkutano wa uchaguzi wa Simba unaendelea, mchezaji Cesar Manzoki alisikika akisema kwamba yeye ni Simba Sports Club, timu pekee Afrika atakayochezea ni Simba Sports Club, hawezi kuchezea timu nyingine wala manyoka nyoka. Lakini shabiki mmoja wa Yanga Afrika amempa ujumbe ambao unasomeka, unasema sumu ya nyoka wa kijani ndiyo sumu pekee inayoua Simba mapema. Kaka, mambo vipi?
Poa, habari bwana.
Safi. Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwenye Heri Mohamed Omar.
Watakuniambia kauli aliyozungumza Manzoki imekukera sana.
Haijanikela, mimi naona kama vile imetupa ile nani, yani kitu fulani kwamba kuwafumbua wao. Kwa nini sisi tunatumia jezi ya kijani? Na siku zote mimi nilikuwa nikikaa, nilikuwa nikiwaza, nilikuwa nasema kwa nini sisi hii timu yetu ina jina tu la wananchi, yani haina ile AKA ambayo yani inaweza ukamwambia mtu ikamtisha yani. Unaona eh? Kwa hiyo alivyoongelea mle Manzoki nafikiri alikuwa amepita kwenye idea zangu. Leo nikaona bora niandike hichi kitu kwamba mimi siku zote nilikuwa katika moyo wangu nilikuwa nikiangalia Yanga ikicheza, ikifanya yale mambo makubwa yale katika kufunga wakina Mayele. Nilikuwa napenda kumuita Mayele the Green Mamba, yani koboko wa kijani ambaye muda wote anaweza kukugonga na ukakaa kwa dakika chache sana ukawa umepoteza maisha. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Robi Manzoki kwa kutambua hilo na kwenda kuwaelewesha hawa makolo kwamba rangi ya kijani ina maana gani kwa wananchi. Sisi ni wafugaji wa nyoka wa kijani. Kwa muda wote sisi ukipita kwenye mwitu, wewe unavyojiita simba sijui ndio mnyama mkali mwituni, lakini mbele ya nyoka wa kijani cobra, the green mamba, faster tu unakata upepo.
Kwa manyoka nyoka.
Ndio maana siku zote huwa unakata upepo.
Kwa hiyo na pia unampa salamu gani leo katika mchezo leo dhidi ya Rhino Rangers hapa kwa Mkapa?
Akaya atulie, angalie, afananishe mpira wa jana na mpira wa leo. Mpira wa leo unachezwaje na mpira wa jana umechezwaje? Sisi hata kama tukishinda goli moja kama walivyoshinda jana, lakini utaona mpira unavyopigwa. Sio mtu unashinda goli lakini roho mkononi hivi mtume. Sasa vipi litarudi au vipi? Yaani mtu anaondoka anatafuta iko wapi Panado? Jamani mwenye nani, mwenye Pen V nani jamani anisaidie maana.
Lakini hata nyinyi pia ndio umekuwa ushindi wenu sana hapa kwa Mkapa, goli moja moja.
Lakini kaka, sisi ni uhakika. Sisi tukicheza mpira tunapata goli moja ndio, lakini huoni yale madhara yanayokuja kutukabili sisi kwamba labda goli linaweza likarudi wakati wote, kwamba tukawa labda 1-1 au tukafungwa. Lakini wenyewe mara nyingi unakuta yani mtume mpaka Mgunda kuna siku akaamua asimame akasema, vipi nyie mpo wengi, wenyewe wapo pungufu, lakini nashangaa mbona wao wanacheza. Lakini sisi Nabi hajawahi kusimama akasema hicho kitu. Nabi sana sana atasimama anasema nataka muongeze goli, nyewe vipi? Basi lakini tunajua kwamba lile goli tulilofunga haliwezi kurudi. Na ball position siku zote sisi tunaongoza. Wenyewe juzi na Dodoma Jiji, umeona? Dodoma Jiji kafungwa lakini bado aliongoza ball position. Unaona? Hiyo ndio nani tofauti ya wananchi, the Green Mamba na hawa wanaojiita sijui nani makolo sijui.
Bwana, mimi nikutakie mchezo mwema.
Nashukuru. Kuna kaujumbe kingine kama Manzoki hataelewa. Aka hapa, aka ndio kanaongea lugha za kuja zile japokuwa.
Na yeye mwenyewe pia nafikiri akiusoma ataelewa vizuri kabisa. Nafikiri kamera ukisumu na utakuwa unaona ujumbe huo kwa lugha ya Kiingereza, Manzoki atakuwa anaelewa vizuri. Kwa lugha ya Kiswahili kama vile ambavyo tumesema jamaa.